Siku ya Jumapili asubuhi ya leo ambapo mtazamaji wangu ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unjambo, ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho huwa kinatuanzishia siku tukiwa tumebarikiwa. Pia ni siku ambayo ninajua wengi tunatazamia kufika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na kumwabudu. Hivyo basi, hata kabla haujaweza na kufika kanisani, karibia katika runinga yako ili ukaweze na kupokea baraka za Mwenyezi Mungu za kwanza kupitia hiki kipindi. Pasta mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pst.Esther Kituva yuko hapa tayari kabisa ili akaweze na kutunyunyizia hizo baraka tukaweze na kuzipokea hata kabla ya kufika katika ibada. Wewe karibia tukaweze na kubarikiwa.
Asubuhi ya leo neno la Bwana tutalipata kitabu cha Joshua sura ya 11 mstari wa 23 e yake na b yake. Biblia inasema, basi Yoshua akaitwaa hiyo nchi yote sawasawa na hayo yote Bwana aliyokuwa amemwambia Musa. Joshua naye akawapa Israeli kuwa ni urithi wao sawasawa na walivyogawanyikana na kabila zao. Wacha tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, neno lako liko mbele yetu. Tunakutukuza kila wakati kupitia hili neno, maana wewe neno lako ni amina. Na tunakuomba ili litusaidie, likapate nafasi ndani yetu. Nawe Mungu ukazidi kutuimarisha katika imani yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Tumekuwa tukijifunza jinsi ya kuyafanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye, na tumeona hilo jambo lina manufaa makubwa kwetu. Na siku ya leo tunaona ya kwamba kuyafanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye, hilo jambo lina manufaa ya kutupatia uongozi ulio bora. Nikitangulia kurudi tena pale Joshua sura ya kwanza, tunaona ya kwamba Joshua alipopewa ule usukani wa kuongoza wana wa Israeli, jambo la kwanza ni kwamba hilo jambo alikuwa rahisi kwake, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu aliweza kumsaidia. Kutokana na kitabu cha Hesabu tunaona ya kwamba kwanza yeye mwenyewe alijiprove kuwa kiongozi kupitia wakati alipotumwa ni kwa ajili ya ile nchi ya ahadi kuiangalia jinsi ilivyo. Na tunaona ya kwamba aliendelea tu kuwa kiongozi ambaye ni mwerevu sana na mkakamavu. Na katika ule ujuzi wake wa kikazi kama kiongozi, tunaona ya kwamba aliweza kuongoza na akaweza kuwa kiongozi aliyekuwa kiongozi bora. Hiyo tu alifikia pale ni kwa sababu ya kuyafanya mambo jinsi ambavyo Mungu angependa. Kila kitu Mungu alichomwambia Joshua alihakikisha amekifanya. Lile neno ambalo Mungu alimwambia alihakikisha amelisikiliza kwa makini sana na ameweza kulitimiza. Na tunaona ya kwamba kupitia hilo jambo Joshua Mungu hakumwacha. Alitembea naye akimpa hekima, akimpa maarifa, akimsikiliza katika maombi yake, akimjibu katika mahitaji yake, akimuonea sehemu ambazo angekuwa anaweza kuona vyema ama kuelewa vizuri. Na tunaona ya kwamba yeye akiwa kiongozi hivyo, tunaona kuna jambo ambalo lilichangia sana kiini ambacho kilimpa ushindi huu, na ni ile hali yake ya kukaa maisha ya kunyenyekea. Mtazamaji wangu, kupata uongozi ulio bora ni lazima tukubali kuwa wanyenyekevu kwa Mungu. Ni wakati mwingi ambao tunajichukulia kwamba uongozi ni jambo la kawaida, na ninapoongea juu ya uongozi, uongozi ni katika familia yako, katika kijiji chako, katika kanisa lako, mahali ulipo, hata kazini. Wakati mwingine tunachukulia ya kwamba kuitwa baba katika familia ni jambo la kawaida.
Ni lazima tukubali ya kwamba kuna haja ya kunyenyekea kwa Mungu ili atusaidie kupata uongozi ulio bora. Nao tutaupata ila tu kwa njia ya kufanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye. Na tunaona ya kwamba ile hali ya Joshua kuwa mtu wa kunyenyekea kwenda chini siku hadi siku ingine, hilo jambo lilimtia nguvu nyingi sana. Na kama vile nimetangulia kusema, utiifu wake kwa kusikiliza kila jambo ambalo Mungu analisema, Joshua alikuja kuwa mfano mwema kwa wana wa Israeli. Na tunaona ya kwamba Biblia inatuambia tukiendelea tu kusoma hiki kitabu ya kwamba katika uongozi wake wana wa Israeli waliweza kumfuata bila kunungunika, bila kuyafanya mambo kwa njia ambayo Mungu angependa. Maana yeye mwenyewe alikuwa role model ama alikuwa wa kuigwa. Hivyo ni kusema tukifanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye, tutapatiwa uongozi ulio bora. Nao pia utachangiwa na jinsi ambavyo tunajibeba kwa wale ambao tunawaongoza. Kile ambacho wanaona ndani yetu wataweza kukifuata. Baba, sijui mtoto wako akikuangalia anaona nini? Sijui mama, mtoto wako akikuangalia anaona nini? Sijui wale juniors wakiangalia wale ambao ni wakubwa, sijui wanaona nini? Hivyo ni kumaanisha ni vizuri tukubali kuwa kielelezo kwa wale ambao tunawaongoza, kwa wale ambao tunakaa na wao. Sijui wewe mahali Mungu amekubarikia unaonekanaje, lakini kubali kuwa kielelezo. Jambo lingine tunaona ya kwamba uaminifu wake Joshua ulimsaidia sana kuweza kuwa mtu wa kusikilizwa ama mtu wa mfuto, mtu wa kufutia wale ambao alikuwa na wao. Na wakati mwingine mambo mengine kwa sababu ya kukosa uaminifu mbele za Mungu yanatufanya wale ambao tunawaongoza, maana wanatuona, hawawezi kutusikiliza, hawawezi hata kutaka kuona vile ambavyo njia ambazo tunazipitia. Ni vizuri ya kwamba tujue ya kwamba tutazidi kuwafuta wale ambao tunawaongoza kwa njia ya kuwa waaminifu mbele za Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Joshua hapa amepata ushindi. Maana kuanzia sura ya 12 pale tunaona ya kwamba sasa amepata ile nchi ya ahadi iko mikononi mwake. Anaanza sasa kugawia wana wa Israeli. Na hiyo inatupatia sehemu ya kwanza ya kitabu hiki cha Joshua kukamilika kwa kuonyesha ushindi mkubwa ambao Joshua aliupata. Hakuupata tu kwa sababu alistahili kuupata, lakini kuna mambo aliyafanya. Na ni jambo moja tu ambalo tumeliliongelelea wiki mzima, kuyafanya mambo jinsi Mungu angependa tuyafanye. Mtazamaji wangu, nina maombi yangu, ni matarajio yangu, ni matakwa yangu, nikijua hayo pia ni mapenzi ya Mungu, ya kwamba kila jambo ambalo tunalifanya tulifanye jinsi Mungu angependa, nasi tutakuwa viongozi bora. Ukijiangalia, nikijiangalia, tunapeleka wale ambao wanatuiga, wanatuangalia kila siku, tunawapeleka wapi? Maombi yangu ni kwamba Mungu atusaidie tuweze kushinda na amani yake ututawale, atusaidie, atuwezeshe kama vile alivyowezesha Joshua. Maana amesema basi Joshua akaitwaa hiyo nchi yote. Tutaweza kuwa viongozi na tutaweza kupata mambo ambayo tunalenga kwa njia ambayo Mungu anaipenda. Mungu akusaidie sana mtazamaji wangu, ukuwe wa kuigwa, ukuwe wa kufutia wale wengine, kwa sababu tu ya jambo moja, uongozi wako ulio bora, uongozi wangu ulio bora ambao umetokana na kuyafanya mambo jinsi Mungu angependa niyafanye. Unajua kuenda ibada ni vizuri, enda ukaabudu Mungu. Acha kukaa nyumbani na unataka wale walio karibu nawe kama kiongozi wao waende wakaabudu. Haitakuwezekana, hiyo itakuwa ni shida. Unataka Mali katika familia yako, fanya kazi, onekana ukifanya kazi, na wale ambao wanakuiga, wale ambao wanakuangalia, utawafutia pia kufanya kazi na kutia bidii katika mambo mengi. Mungu akubariki mtazamaji wangu na akutie nguvu siku baada ya ile ingine, ukaweze kufanya kila jambo jinsi Mungu angependa ulifanye. Mungu akubariki. Tuombe. Asanti Mungu wetu, ni kwa ajili ya neno lako ambalo Baba linatutia nguvu kila wakati, linatupa tumaini na hata linauisha mioyo yetu. Neno lako limenena nasi wiki yote ya kwamba tunapaswa kuyafanya mambo jinsi ambavyo ungependa yakaweze kufanywa. Na tumeona hili jambo lina baraka nyingi na kuna mambo mazuri mengi ambayo yanatokea. Kama vile umenena nasi siku ya leo ya kwamba Mungu utaweza kutusaidia na tutaweza kuwa viongozi bora. Tunakuomba Mungu tukawe viongozi bora ambao Mungu kwa kuonekana watu watataka kutuiga. Kama vile Joshua alivyowafutia hata wana wa Israeli, wakakaa katika utiifu, wakakaa katika kunyenyekea, wakakaa katika kusikiliza na kutenda yaliyo mapenzi yako. Na hapa tumeona mwisho wake, waliweza kutimiza na wakaipata ile nchi ya ahadi ambayo waliahidiwa baba zao Ibrahimu na wote waliokuwa baada ya Ibrahimu. Mungu tunakuomba utusaidie sana ili neema yako ikashuke kwetu kila siku na kila wakati, tukasindi kutenda mambo jinsi ambavyo ungependa tukaweze kuyatenda, na hilo jambo likawe la baraka kwetu, ili tukawe viongozi wema. Kwa maana sisi sote, kila mmoja umetupa kuwa kiongozi kwa njia yake wewe yeye mwenyewe. Tusaidie Mungu wetu na neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Kufanya ama kutenda kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu na kuyafuatilia vilivyo, yani kunatufanya tuwe na uongozi mwema. Sijui wewe unaongoza wapi, wewe ni kiongozi wapi? Lakini tukiweza na kuongea na kuangalia vizuri sana, kila mtu ni kiongozi mahali. Hata kama yani unaongoza tu maisha yako, wewe ni kiongozi. Katika maisha ya Joshua tumeweza na kufundishwa na kuona ya kwamba wakati Joshua alikuwa kiongozi ambaye ni mtiifu, Joshua aliweza na kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Aliweza na kusikiza sauti ya Mwenyezi Mungu. Mungu anamwambia nini na anafuata hayo yote. Na ilifikia wakati wana wa Israeli wakaweza yani na kuiga mfano mwema kutoka kwake, kutoka kwa huyo kiongozi ambaye ni Joshua, ambaye tumeweza na kufundishwa mengi kutokana na maisha yake kuanzia hiyo siku ya Jumatatu mpaka hii siku ya leo. Je, wewe ni kiongozi wa aina gani? Wewe unaweza na kuigwa ama watu wakikuiga tu, yani mambo hayatakuwa mazuri kwao? Wakijaribu kufuatilia nyayo zako watakuwa wameisha tu, maana wewe sio mtu ambaye anaweza na kuigwa na wengine. Je, ninaamini tu Mungu atakusaidia, Roho wake atakusaidia ili ukaweze kuwa kiongozi kama Joshua, yule ambaye anaweza na kufanya wengine kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na huwa anatenda hata kwa sasa, kuamini ya kwamba kuna Mungu ambaye tunafaa na kufuata maagizo yake. Maana tukiweza na kufanya mambo kulingana na maagizo yake, baraka zake tutaweza na kuzipokea. Tutakuwa viongozi wema, tutakuwa watiifu mbele zake, tutakuwa ni watu ambao wanaweza na kuigwa na wengine. Tutakuwa ni watu ambao wengine wanaweza sema ya kwamba mahali ambapo nimeweza na kufika, nimefika ni kwa sababu ya fulani. Niliweza na kumuiga, niliweza na kufuatilia nyayo zake, na hakika maisha yangu yakaweza na kubadilika, na maisha yangu yakaweza kuwa ni mema, na nikaweza kuwa ninaweza na kusaidia na wengine.
Ni siku ya Jumapili ambapo ninaamini wengi wetu tunajiandaa ili tukaweze na kwenda kanisani. Ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu awe pamoja nanyi, Mungu awabariki. Na kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Esther Kituva, tumeshukuru sana. Wakati ambapo unarudi ABC Kalikya, wasalimie tu na waambie kwamba wana Undugu tunawapenda, na Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu ya watazamaji wetu. Na pia kwako mtazamaji wangu, ni maombi yangu kwamba Mwenyezi Mungu aendelee na kukubariki, Mwenyezi Mungu aendelee na kukukumbuka, Mwenyezi Mungu aendelee na kukuonea mema yake. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikufuate.